Sana ndugu waandishi wa habari kwa kuweza kujumuika pamoja na sisi. Tuna vyombo saba hapa ambavyo vimejumuika pamoja na sisi. Tuna Mwanzo TV, Jambo TV, Mwanahalisi Digital na gazeti. Tuna Azam TV, tuna Star TV na Uhondo. Tunashukuru sana kwamba mmeweza kujumuika pamoja nasi mchana huu ili kuweza kuzungumza mambo ambayo yamejitokeza kuhusiana na kesi tatu ambazo zimefunguliwa kuhusiana na masuala mazima ya sekta ya kilimo, lakini inagusa sukari na ulimaji wa kilimo cha miwa na vile vile kuondolewa au kusimamishwa katika shughuli za ubunge za uwakilishi kwa ndugu yetu Luhaga Joelson Mpina. Kwa hiyo tuko hapa mawakili. Jina langu mimi naitwa Rugemeleza Nshala, niko pamoja na wakili Edson Kiratu na wakili Florent Makore. Na vile vile tuna ndugu Luhaga Joelson Mpina ambaye yeye ni mbunge wa Kisesa kwa Chama cha Mapinduzi. Sisi ni mawakili watatu ambao ni huru na tume miongoni mwa wale ambao ni kama mawakili 100 ambao wamejitolea kuweza kuendesha hizi kesi tatu ambazo zimefunguliwa katika Mahakama Kuu ya katika ile inaitwa kwa kitengo kidogo cha mahakama ya Dar es Salaam, Mahakama Kuu Dar es Salaam. Sasa mimi nitazungumzia kesi inayohusika na masuala ya vibali vilivyotolewa vya sukari. Nafahamu kuanzia mwezi wa kwanza hadi mwezi wa 4 mwaka huu nimefahamishwa kwamba waziri wa kilimo pamoja na bodi ya sukari kwa namna moja au nyingine walitoa vibali vya uagizaji wa sukari hapa nchini, na baada ya kupitia sheria na vibali hivyo, ndugu yetu Luhaga Joelson Mpina akaona kwamba haviko kwa mujibu wa sheria na kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania. Na tunafahamu sakata ambalo lilitokeza, lakini kwa kuwa jinsi ambavyo lilivyoamuliwa sivyo, basi imeonekana kwamba ule muhimili ambao ibara ya 107 ibara kubwa A inausema kwamba ndio chombo cha mwisho na cha juu kabisa cha utoaji wa haki nchini, basi ndugu Mpina ameamua kupeleka swala hilo katika Mahakama Kuu ya Tanzania ili Mahakama Kuu iweze kupitia na kuangalia ukatiba na usheria wa maamuzi ambayo yalifanywa, maamuzi ya kutoa vibali vya kuagiza sukari kwa watu ambao wanasema kwamba hawana sifa za kuwa na kupata hivyo vibali vya kuweza kuleta sukari na kuiuza hapa nchini, vile vile kupinga vibali ambavyo au misamaha ya kodi ya ile kodi ya ongezeko la thamani na hata na tozo ambazo zilisamehewa kwa hizi kampuni, na mwisho wa siku kusababisha kuwa na madhara ambayo anayataja kwamba yanalenga kudhoofisha sekta nzima ya sukari katika nchi yetu na kuwafanya kwamba hata wakulima na viwanda vya sukari hapa nchini vife na nchi yetu kugeuka kuwa soko. Sasa hiyo kesi imefunguliwa katika Mahakama Kuu, mdai ni ndugu Joelson Luhaga Mpina, lakini na ambao anawadai ni waziri wa kilimo katika nafasi yake kama waziri wa kilimo, bodi ya sukari, viwanda, alafu viwanda vya Itel, Zenji Industries na wengine ambao anawatuhumu. Vile vile anamshtaki waziri wa fedha kwa kutoa misamaha hiyo ya VAT na kwamba hata haikuchapishwa katika gazeti la serikali, na anamshtaki kamishna mkuu wa mamlaka ya mapato nchini kwa yeye kutokudai na kukusanya kodi hiyo katika kutoka kwa watu, Na mwisho wa siku, ambaye wa mwisho kabisa ambaye ana dhamana ya kusaidia kwamba serikali inafuata sheria za nchi yetu ni mwanasheria mkuu, naye ameshtakiwa katika shauri hilo. Kwa hiyo liko mahakamani ambalo sasa liko pale, tunategemea litapangwa na kupewa namba ya kesi, na tukipewa namba ya kesi na zile nyaraka za miito zikitolewa, basi zitapelekwa upande mwingine. Lakini kesi hiyo tayari hivi sasa iko katika mahakama ya Jamhuri, Mahakama Kuu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hapa jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo hii ni kesi ambayo imefunguliwa, na mwisho wa siku mbivu na mbichi na ukatiba na usheria wa mambo ambayo yalifanywa katika kuruhusu hizo sukari kuweza kuletwa ilivyoletwa na vibali kutolewa, basi swala hilo limesogezwa katika mahakama ya Mahakama Kuu, na mwisho wa siku basi tunasubiri uamuzi wa mahakama. Kwa hiyo hiyo ni kesi ya kwanza ya ndugu Mpina ambaye anatumia ibara ya 26 ibara ndogo ya pili ambayo inamtaka kila raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhakikisha kwamba katiba ya nchi na sheria za nchi zinafuatwa, na kama akiona hazifuatwi basi ana mamlaka ya kwenda mahakamani na kufungua kesi. Na vile vile ndugu Mpina amejikita katika ibara ya 27 ibara ndogo ya pili ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inasema kwamba kila mwananchi wa Tanzania ana jukumu la kuhakikisha kwamba rasilimali na mali za nchi yetu zinatumika inavyotakikana kwa namna ambayo ni nzuri kabisa, alafu na kulinda hata mali ya watu binafsi. Hapa kuna tuhuma nzito zinazotolewa kwamba kutokana na kuletwa kwa sukari kutoka nje ya nchi na hizo kampuni kuweza kuuza, viwanda vya sukari kuharibiwa, inamaanisha kwamba zile mali na rasilimali na mitaji yote ya kampuni za sukari hapa nchini, hizo viwanda vya sukari, maana yake zinamomonyolewa na mwisho wa siku kupotezwa, na mwisho wa siku inakiuka ibara ya 24 ibara ndogo ya pili ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bila kuacha kuzungumzia kuuawa kwa ajira za maelfu ya wafanyakazi wa Kitanzania ambao wanafanya kazi katika viwanda hivyo vya sukari, na vile vile hata ukija kuangalia itakuwa na mguso kwa namna moja au nyingine katika sekta nzima ya kilimo cha miwa hapa nchini. Kwa hiyo mimi nimeshamaliza kesi ya kwanza, naomba nimkaribishe ndugu wakili Edson Kiratu ili aweze kuzungumzia kesi ya pili. Asante.
Asante sana.